Sheikh, asalamu alaykum.
Waalaikum salam Tom.
Hongera kwa kazi nzuri ya mchezo wa leo kuanzia Simba Day ilivyoanza, nimekuona upo kwenye kazi ya kuhakikisha mambo yanaenda sako kwa bako. Simba umeitazama vizuri kabisa na mmechambua pale na wachambuzi. Wewe kama mtangazaji umeionaje klabu ya Simba ambayo msimu huu imefanya usajili mkubwa sana?
Well, ni timu nzuri, wana timu nzuri, ni timu ambayo ina muunganiko na mchanganyiko wa damu changa, wachezaji kutoka mataifa mbalimbali na si wachezaji tu wa kawaida. Tumeona leo kina Dibra ama Debora Mavambo, miongoni mwa wachezaji ambao kusema kweli amenivutia sana, hasa kwenye idara yake ya kiungo cha katikati, cheza kama kiungo mkabaji. Kina Augustine Okejepha, hao ni baadhi ya wachezaji ambao kusema kweli walikuwa na performance nzuri sana. Ni timu nzuri ambayo nadhani kwanza inahitaji kumpa muda mwalimu. Wachezaji wengi bado vijana, wachezaji wengi wametoka kwenye mataifa mbalimbali. Unaweza kusema unaopoa mchezaji mmoja mmoja kwa wale ambao walikuwa na timu tangu msimu uliomalizika na ni wazawa. Unaweza ukamkuta Zimbwe, labda Shomari, Ali Salim, labda Duchu na baadhi ya wachezaji wengine, lakini hawa wengine wote ambao unaona leo wamecheza ni wachezaji kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Hiki ni kipindi cha pre-season. Simba iliweka kambi kule nchini Misri, Ismailia. Wanasimba hawakuiona Simba kwenye michezo mitatu ambayo Simba ilicheza kule Ismailia. Hii ni mara ya kwanza ambayo Simba inacheza. Nakumbuka Simba inacheza kwenye mashabiki 60,000 uwanja wa Benjamin Mkapa. Michezo mitatu ambayo wamecheza walicheza kukiwa hakuna mashabiki. Kwa hiyo utaona ni mechi ambayo mimi nadhani ilikuwa kama mtoko tu kwanza leo kuhitimisha tamasha ama siku ama kilele cha Simba Day, lakini timu nzuri na imecheza vizuri.
Na naamini ulikuwa na wachambuzi pale studio, na moja kati ya vitu ambavyo mlikuwa mmezungumza kwenye first half, naamini uchambuzi wa first half na second half umekuwa tofauti kwa sababu namna walivyocheza Simba first half ni tofauti na second half. Wachambuzi baada ya first half nini walikizungumza?
Well, kwanza kipindi cha kwanza walisema mashambulizi ya Simba yalikuwa yanatokea upande mmoja. Ukiangalia kwenye kipindi cha dakika 45 za kwanza hakukuwa na shuti la on target ambalo limepigwa kwenye lango la timu ya APR ama APR ya pale Rwanda, na APR wao walipiga shuti moja. Kwa hiyo nikamuuliza mchambuzi wangu Ramadhani Mbwaduke, nini ambacho kinapelekea hivi? Akaniambia kwanza Simba wameshindwa kuwatumia wachezaji ambao walikuwa wana kasi kwenye eneo hilo, na baadaye tukaja kuona mabadiliko ambao waliyafanya kuingiza wachezaji ambao walikuwa na kasi kina Edwin Balua. Tuliona mashambulizi sasa yakifanyika kwenye pande zote mbili, baadaye kina Ladack Chasambi na baadhi ya wachezaji ambao waliingia kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo swali lako la msingi nikijibu, wachambuzi walisemaje? Kwanza walisema Simba ilikuwa inafanya mashambulizi kupitia upande mmoja tu ambao ulikuwa ni upande wa kushoto na haikufanikiwa zaidi kwa wakati huo. Pia walitamani kumwona Awesu Ali Awesu akicheza kama inside 10, lakini mara nyingi alikuwa anacheza akiwa anatokea pembeni. Kwa hiyo baadaye nadhani mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya yalikuja kujibu yale maswali ambayo wewe umeniuliza Tom Machupa, pengine na watazamaji ambao walikuwa wanafuatilia nyumbani walitaka kufahamu, lakini baadaye sasa nadhani majibu yakaja baada ya kile ambacho kimefanyika, mabadiliko ambayo yalifanyika, kuingia kwa kina watu kama Edwin Balua na baadhi ya wachezaji wengine kulifanya Simba sasa kupata flow ya kutembea kupitia pembeni na wakati mwingine pia eneo lao la katikati.
Mpango wa viongozi wa Simba labda huenda wameshauriwa na benchi la ufundi pre-season wasionyeshe michezo ile kama ambavyo timu nyingine ambavyo wamefanya wanaonyesha michezo ya pre-season. Unafikiri hile imesababisha hamu ya mashabiki kujaa kwa wingi kuiona timu yao? Na je, kile ambacho wamekiona ni kama surprise ambayo ilikuwa imeandaliwa na viongozi, wamewin target yao?
Yes, wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Labda nikukumbushe tu, Yanga ukirejea kwenye misimu yao mitatu mfululizo, utanikumbusha hata na wewe ulishawahi kuona mechi ya pre-season ambayo Young Africans imeonyesha?
Hawakufanya.
Nadhani ilikuwa ni sababu yao ya msingi sana ambayo wakati mwingine pia ilikuwa inawapelekea wachezaji kwanza kupunguza hiyo pressure ya wachezaji. Simba imefanya kuwaondoa wachezaji wengi sana wa msimu kwa msimu uliomalizika na imesajili wachezaji wengi sana msimu huu. Nadhani kwanza kuiondoa hiyo pressure, si wachezaji tu, hata benchi la ufundi. Fadlu Davids ni kocha mpya kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo nadhani walikuwa wanahitaji muda kwanza mwalimu kuingiza falsafa yake, lakini pili kupokea wachezaji kutoka mataifa mbalimbali ambao wamejiunga na timu. Unawazungumza wachezaji kutoka Ivory Coast wana MVP, unazungumza mtu ametoka Nigeria kuna MVP wa ligi ya Nigeria. Kwa hiyo hao wachezaji ukianza kuwapa pressure na timu kama Simba au tuseme kama Yanga ni timu ambazo huwa zinakuwa zina pressure sana. Nadhani kujibu swali lako la msingi, hiyo imechangia pia Kutohitaji timu mechi ambazo zitakuwa ziko wazi na kuwaruhusu mashabiki au mechi zao kuonyeshwa kwa ajili ya kuona wanawapa nafasi kwanza wachezaji kuweza kuzoeana na mazoezi ambayo walikuwa wanafanya, kuwapa nafasi pia kutengeneza muunganiko wa timu na kutoa nafasi pia kwa mashabiki kuwa na kiu ya kuishuhudia timu yao. Na ndio maana leo mashabiki wamejazana na uwanja ulikuwa umejaa pomoni siku tatu kabla ya mchezo wa leo.
Simba Day imetamatika muda huu, kesho siku ya wananchi. Kipi hasa unakitarajia kukiona kwenye siku ya wananchi, pamoja kujua kwamba timu hizi ni timu shindani?
Well, natarajia kuona tamasha kubwa likifana kama ambavyo limefana hili la leo la Simba Day. Natarajia kuona mashabiki wengi sana wa Young Africans wanafurika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kujaza kama ambavyo wamefanya wenzao hii leo. Natarajia kuona mchezo mzuri na wakiungwana. Natarajia kuona furaha, natarajia kuona ubunifu kama ambavyo huwa wanafanya. Yanga msimu wa mwaka jana tulimuona Ali Kamwe akiingia tofauti, Ahmed Ally mwaka jana aliingia tofauti na Ngamia na nini, leo kaingia tofauti. Kwa nadhani natarajia kuona vitu vingi sana tofauti na kile ambacho nimekiona mwaka jana. Macho yangu yana hamu na shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu na kujua ni kipi ambacho kesho kinakuja kujitokeza. Lakini kwa picha haraka ambayo unaipata ni kwamba itakuwa tamasha kubwa.
Mwisho kabisa, kwa kikosi hiki Yanga kwa asilimia kubwa kikosi chake kile kile cha msimu uliopita, kipa hawajafanya mabadiliko makubwa, wameongeza tu mahitaji madogo madogo na wachezaji ambao wamehama kutoka eneo moja ama nyingine, lakini wote wanajulikana. Unaiona mechi ya namna gani tarehe 8 nusu fainali ya Ngao ya Jamii
Mechi ngumu. Linapokuja swala la mechi ya Ngao ya Jamii, kwanza ndio mechi ya ufunguzi wa ligi dunia nzima. Yaani duniani kote vyama vya michezo huwa wanaweka mechi ya ufunguzi. Kuna tofauti tu ya majina, kila mtu anakuja na jina lake. Lakini hiyo ni mechi ambayo inakwenda kufungua msimu na kualika wanachama, mashabiki, wapenzi wa timu zote mbili kuja kuona nini ambacho kinajitokeza. Kwa hiyo kwanza unapohitaji mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi. Ni mechi ambayo huwa inakuwa na pressure kubwa sana. Kwa hiyo natarajia kuona mechi ngumu kupita maelezo.
yenye utundoti mwingi?
Yenye utondoti uliotukuka.
Asante sana.
Shukrani Tom Machupa.